Nilifeel nimeishi nimempenda, na venye macho zetu zilikutana, roho yangu mawe iligeuka liquid, ni kama tunda imeingizwa ndani ya blender. Jina lake alikuwa anaitwa Brenda. Manzi brown slender, huru laini, mtoto ngozi laini na sauti tenda. She was simply one of a kind, alitake over roho yangu na pia mind. Na nilikuwa already kumwazo in the process, nikithink big the big question ilikuwa just what can I do? Step kwangu alikuwa ni kaa title kwa championship, mimi nilikuwa contender. Na hata kumi ningeamua kumwendea, hata kama ingemaanisha kupoteza hiyo kenda. Na kila siku inbox yake ilikuwa guaranteed message kaa 10, na hata hitaji kuguess kwa gasenda. Juman kuna vile si mcheki sikuwa ila la kasi cha mota, hizo siku zote zilikuwa zipita kwa kalenda. Na hiyo ndio reason memory zake zimebaki that place mi huenda. Hata katika hiyo level ya kukua night time si siri, yani alifanyaga activation my emotions. Yani ile design kila time nikimcheki alikuwa na set my heart in motions. Kuna vile nilikuwa na feel nika electricity, so I guess nafaa kusema kila time nikimcheki alikuwa na set my heart in emotions. Kwanza ukiimagine mimi yule msee alicheki mother akitendea mbuyu nikakuwa ya relationships, but vile tu alikam around yeye ndiye alifanya nikachange notion. Actually kuna vile alikuwa na address hizi issues so casually na kuacha ukitafakari ya babu Kaswale. She was literally an angel on earth virtually. I wish ningekuwa mchoraji, hata kasi ndani ningeichora the exact image of her visually. Hata tungesema tukutane place, alikuwa anafika right on time ya punctuary. And these are just a few but of the values zenye zilifanya nimpende. Na ilikuwa serious man, si kazi zile macrush za nursery. I guess sina pa kuambia kwa nini nilifeel kaa yangu imepata puncture vile tu nilicheki picha yake kwa obituary. Nakumbuka hiyo ilikuwa hata kai life ni sare. At least nimfuate hata mimi nilazwe kando yake ndani ya mortuary. Nakumbuka nikisimama angalia juu nikauliza, mbona ukisha yeye kwanza, mbona ukampea hii urembo na wema yote kai ilikuta mchukua mapema actually. At that moment kila met nilikuwa nafikiri Abraham ameambiwa Sarah amefanya the long awaited child abortion. At that very moment nika ile uzuri yote nilikuwa nayo kwa roho ifanyika abortion. Nilifeel tu nika life yangu imekatika, nika imefika mwisho. One thing was for sure, ilikuwa but kwangu yeye my first love na ilikuwa official. Kutoka then real nightmares nikastray, fantasies nikazichoma na sigara zikabaki majivu kwa ashtray. Na ile siku tulimlaza kwa kaburi nizaita my most harsh day. Kwa accept kweli ameenda arudi tena, ilikuwa reality dawning on me in the most harsh way. Kwanza nikumbuka vile alikuwa so full of life and jovial, yet alikuwa mserious life entertain za ovyo. She was a symbol of perfection with just a perfect face, so wangetumia ku advertise Bravio. Yet alikuwa humble na bila maringo. Just the creation inakufanyaka unaangalia juu kwa mbingu unaambia Mungu bingo. That day is a masterpiece. Initially sikuwaga writer, but vile tulijuana I wanted to surprise her, so I had to master a piece. Only that same thing na right kumshow rest in peace. But kuna vile unitia uchungu mwingi sana moyoni kila time nikisimulia historia. Kwanza nikiimagine kasi vile some dude somewhere alidream my sister to drive, maybe she would still be alive, and maybe hiyo ndoto yangu ya kuanzisha naye familia yake uji na unga wa familia ingekuwa ilisha come life. Hata hiyo feeling ya then ilikuwa crazy, then crazy ndio hiyo side. Kwanza nikumbuka hizo macho vile alikuwa akinicheki nikimtupia vibe. Venye aliblush vile nilimshow kunywa. Cheki mara mingi, but kila time ukita tu mimi hubaki nimepanua kinywa. Na ile kicheko aliachilia vile nilimshow wewe ni ka drug fulani juu kwako nishakuwa addict.
Inaweza kuwa poa YouTube wewe.
Too bad. Too bad siku aliaga ndio nilikuwa nimeaga nani anipatie verdict. Nakumbuka very well kwa tukutane Uhuru Park at 4:45. Sasa hizo alikuwa na feel gas slave anaenda kupatiwa uhuru ama kipofu anaenda kuonyeshwa nuru. Si yule malaika alikuwa ameasainiwa kumkalisha kwa yake kujiuzulu. To everything in change kitu 15 later. Mimi nilifeel tu nimeshtuka, mwili yote ikajawa na uoga.
Alafu nikasikia sauti yake kwa umbali ikiniambia, "I'm sorry Deno. I'm sorry I couldn't make it now at the time. Unfortunately I can't tell you why, but I'm sure soon enough you will know." Na ilikuwa kweli nilikuwa nakaa kulikuwa amenyeshewa, but hata ukiniuliza singeweza kueleza until later nikakuja kujua hiyo ndo time hiyo grisly accident ilitake her life. Miaka 5, but bado mimi husikia sauti yake ikiniita kila kitu 5. Sometimes mimi hutuliza najiuliza, haikupenda ndio blanda. Ile kitu imebaki kwangu sasa ni kuwish na kuwonder. I wonder if heaven got union, say maybe there she can still be my wife. Sometimes mimi hujiekelea, alafu subconsciously anaanza kumchekia nikiekelea kando yangu. Namgeukia namwambia, "I feel be my wife," alafu naye ananishow I chill be my man, and then nikienda kumguza na disappear. So in case nipate kwa barabara nikibonga peke yangu, usiniulize kama niko poa. It's just one of the thousands and thousands of conversations of my dear Brenda, my man care. Much as life goes on, siwezi kudanganya, bado mia, but though mi sympathize na hiyo familia ya huyo msee alimgonga pia juu kutokuwa ndivyo nilikuja kusikia. Na ndio sababu sahihi kabla uextend hiyo mkono uchukue hiyo bia, kuna kitu tu kiasi na kuambia. Just imagine Brenda ni msee uja sana kwa hii dunia, alafu wewe na happen tu vile ili happen kwa Brenda. Fortunately ama unfortunately ujipate umeponea. Just kaa ujiulize kama hiyo ni kitu.